GSM GSM alivyotua hapa Zanzibar, kwa watu wenye D mbili walishaanza kuwaonea huruma. Swali lake la kwanza mazoezini aliuliza, hamasa ya goli la mama inasemaje? Wakasema kila goli moja milioni 5. Bosi akawaambia nataka nitembee na mimi humo humo. Unaelewa bwana? Sitasema kiasi alichosema kwa goli moja, lakini leo hawa wachezaji walipanga kuwapiga goli 10. Wengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi.
Kunja ni mfeto
Makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad, yule ni kibonde wetu. Tutakuja kumuonea. Tunamtaka makundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Achezeshe achezeshe na Mungu amjalie. Ta ta ta. Mamelodi Yanga. Basi.
Au Nation.
Al Ahly mwache.
Tumwache.
Huyu tunamtaka Mamelodi Sundowns. Ndio.
Kama tutapata ta kupeleka salamu zetu kwa Real, nataka tukubalie.
Yeah.
Kiwango chetu mimi nahisi ni Real.
Ameomba bwana. Kama itawezekana pia Madrid watupe nafasi ya kucheza nao Club World Cup.
katika kombe la dunia,
Tunapoenda huko huko tunapoenda. Lete swali la pili.
Chama lile vipi lile?
Nimekwambia goli la Chama ni mjadala kwenye vipindi vya uchambuzi wiki nzima. Jumatatu, Jumanne wanajadili pass aliyopewa. Jumatano, Alhamis wanajadili chenga aliyopiga. Ijumaa, Jumamosi finishing. Wiki nzima wachambuzi watakuwa na kazi hiyo, na Chama kafunga hili goli kwa sababu ya hao wachambuzi. Tukipiga mtu goli moja tunasemwa kwamba Yanga hatuna uwezo. Tukipiga mtu sita tunasemwa tena kwamba tunaonea watoto. Tufanyeje?
Kwamba tumefunga wabovu.
Yani tufanyeje?
Waje wao.
Baada ya mechi ya Ethiopia ni kwamba mpinzani ambaye Yanga amekutana naye hakuwa mgumu kama yule ambaye mtani wenu anakutana naye kesho.
Sasa unachanganya pilau na miogo shehe. Nazungumza hapa CAF Champions League, unaleta maswali ya kombe la Ndondo Cup kweli? Yaani unachanganya pilau limeshaandaliwa hapa linanukia, unaleta zako mtoli pembeni shehe kweli? Tunazungumzia CAF ligi ya mabingwa barani Afrika, huko haji vunja kuni huko. Mashindano hayo ya Ndondo Cup watu wanacheza kwa kanuni. Tajie bingwa mmoja ambaye yupo huko. Na CAF wenyewe kutambua kwamba ukitoka Champions League unakwenda kuonea watu, wamefuta kanuni ya mtu wa mabingwa kwenda kucheza shirikisho. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu lile kombe halina bingwa hata huyu kwanza.
mmoja. Haina thamani
Kombe halina thamani. Nalizungumziaje? Mimi nazungumza CAF Champions League kaka, mabingwa watupu tunatafutana. Huyu bingwa wa Ethiopia tuombe radhi, tuombe radhi.
Bingwa wa soka.
Kiwango cha Prince Dube kila siku tunaendelea kwa mashaka.
Wewe unajua mpira kweli kweli. Unajua mpira vizuri. Unajua mpira wa kutazama, wa kuelewa. Prince Dube amecheza dakika ngapi leo? Ameingia dakika 65 uwanjani. Kacheza dakika 25. Katoa assist ya goli la Mudathiri haya. Amekuja ame create nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni attempt ya goli. Mtajie mshambuliaji duniani mwenye namba hizo na dakika 25. Hakuna. Tupata sita, unataka mayapi unataka wewe?
Na namna ambavyo wachezaji leo wamecheza, kuna kauli ambayo inasema watu wanategemea mchezaji mmoja. Mfano hii imekaaje?
Sisi leo tulichokifanya hapa ni kama zamani kwenye familia. Tumefungua kabati na tumeonyesha tuna nguo nyingi za sikukuu. Si una Idi, unajua Idi ina Idi mosi, ina Idi pili, alafu ina Idi tatu. Ukifunga sita unapiga na Idi nyingine ya sita. Ndio kabati la Gamondi. Yaani akifungua hivi anaweza akaeka ucho nje akavaa nguo ya Mkude. Na Mkude naye pia si nimemwona leo. Nimeona message moja Makolo akawajadiliana. Huyu mzee au sisi ndo wazee? Wameulizana. Wameulizana. Huyu ni mzee au sisi ndo wazee? Amemtoa Aucho kamleta Jonas Mkude leo. Mambo yamekwenda vizuri. Kuna sabu ilifanyika, tulimtoa Pacome akaingia Aziz Ki. Hivi nyinyi muogope vitu hivyo? Yaani una change tu. Tunamtoa Maxi anaingia Duke Abuya. Unamtoa Mzize anaingia Prince Dube. Nyinyi muogopi? Yaani Yanga inapoelekea sasa hivi kuna siku watu kamtoa mchezaji alafu asiingie mtu. Na tutakuwa tunaonea watu. Kuna siku tutafanya sabu. Bwana Max njoo alafu kibao hakina mtu wa kuingia. Bakini na hao tisa. Usimuona fundi Nkane leo? Kaja huku kajikamatia naye mlevi wake pap pap pap. Kamweka chini kaweka mbele. Famasiala ni ndugu yangu. System yetu imeenea kote. Na haya maneno bora mnyamaze. Mkianza kusema sema Matatizo. Kwa mfano mechi Ken Gold Mbeya. Ken Gold msichambue Yanga mkawatisha. Mtafika hatua tutakuwa tunapata shida, bodi ya ligi timu haziji uwanjani. Acheni uchambuzi wa Yanga. Yaani nyinyi chambueni timu nyingine, Yanga iacheni. Mkiisema tu Yanga mnawapa shida watu wengine huko. Mtakwenda kwa watu vibaya huko. Sio, elewa ndugu zangu, waambieni wachambuzi Yanga ipumzisheni. Mkiisema tu kuna balaa huko.
Ally Kamwe, tunaweza tukasema namba ya Dennis Nkane pale mbele imekuwa na mashaka, ndio maana sasa hivi anatafutiwa namba ya nyuma.
Huko chombo gani wewe? Rai TV. Power of News, huko kweli power.
Ally Kamwe, kiwango cha Yao Kouassi leo amehusika kwenye magoli mengi, kwenye mapishi hayo ambayo yameonekana pale, wengi wamejizungumzia.
Tuendelee. Shekhe.
Kwako umelionaje?
Sio ya Okwasi. Sisi tumefunga kaka hizi njia mbili, kulia na kushoto. Tumefunga Yao Kouassi. Sasa hivi unazungumza beki bora kabisa barani Afrika wa kulia. Tumefunga huku Shadrack Boka, beki bora kabisa barani Afrika upande wa kushoto. Hawa watu hawa shehe, kama uliangalia vizuri, walikuwa wanawasiliana kushoto na kulia. Yaani yao unaenda wewe, Boka anabaki. Baadaye Boka anamwambia yao, sasa hivi niachie mimi niende. Akienda fikiri unaona pupu ulikuwa unamwaga. Sasa hawa watu wawili hawa niwaambie bado hamjawafaidi. Ngojeni Oktoba ifike. Bado ngojeni Oktoba ifike.
Ali, watu wengi wanajiuliza Maxi Nzengeli na kiwango kama
Wachezaji wote wa Yanga viwango vyao viko juu wote. Umemwona Dickson Job, umemwona Ibrahim Bacca, umemwona Maxi, umemwona Duke, umemwona Mudathi. Players wetu wote viwango vyao viko juu. Sisi sasa hivi na Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na majeraha tu kwenye timu yetu. Tuseme amin. Amin. Mungu atuepushe na majeraha. Tukiwa wazima hivi, tukiwa wazima, sisi tukacheza fainali ya Afrika hatujafunga. Tukiwa wazima hili kwa Afrika mpaka tunafika fainali.
Basi tutalifunga kamba.
Basi asanteni sana waandishi, tukutane Dar es Salaam.
Waombe dua kwanza wachezaji wote wasipate injury.
Fumao, ongoza dua.
Wasikilize kwanza
Njoo, njoo, njoo. Tunafanya dua kwanza. Ongoza dua Fumao.
Mikono
Ngoja
tuitikieni amin. Mikono tunainua, tunakuomba Jalali, wachezaji wetu kuwaepushia wasipate na injari.
Amen. Amen.
Unajua sisi tushazoea kufunga mengi magoli. Ya Rabbi tunakuomba tulindie wachezaji wetu.
Amen. Amen.
Dua imeisha sema.
Ali, kwa kumalizia, kwa faida ya watazamaji pamoja na mashabiki, kwa nini Baleke acheze?
Njoo.
Nakuomba samahani
Unataka tucheze 16 kwenye mechi kaka? Wanacheza 11.
Mheshimiwa, asante sana. Mimi naitwa Ramazani, naongea Kitaliana, lakini namwacha wife kwa sababu timu yetu tunaipenda. Ibrahim Bacca na wachezaji wote tuwape msimamo mmoja Zanzibar. Na wewe.